Amen, amen, amen. We thank God. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa neema yake siku ya leo na kwa sababu ya kutukusanyisha mahali hapa ili tukaweze kusikia neno lake na kumwambia yaliyo katika mioyoni mwetu. Bwana wetu apewe sifa. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amelinda maisha yangu na kunihifadhi, na kila siku ninamuomba akanisaidie kuwa na nguvu za kuendelea katika imani ili nikaweze kumfurahisha Bwana wangu na Mungu wangu katika siku za maisha yangu, na nisaidie pia kumfanyia kazi wakati ambapo nina nguvu, maana kuna wakati ambapo utafika na hatutaweza kufanya vile ambavyo tunafanya siku ya leo. Kabla ya siku hizo zifike, tukaweze kujitoa ili tukaweze kuifanya kazi ya Mungu vilivyo. Amen. Nataka pia leo tukafanya jambo lingine la maana, pia tukawa appreciate kwa mikono, tukawapigia makofi wa members wetu wa online. Inua tu mikono yako u appreciate the members online members. We normally have online members, ndio huwa wanafanya to stream hii live, na tunashukuru Mungu maana kuna mmoja ambaye aliniambia akiwa Saudi Arabia ya kwamba yeye kwa miaka 2 ambayo amekuwa huko hajaenda kanisani na hakuna kanisa huko. Ile area yeye yako hakuna kanisa, na kwa hivyo aliniambia anashukuru Mungu kwa sababu ya what we do na anafurahi. Amen. Na kwa hivyo pia sisi tunashukuru kwa sababu yao, kwa sababu ya kuchukua time ya kusikiliza ibada zetu na pia kwa sababu ya kutu encourage kwa njia mbalimbali. Na ni vizuri wakati ambapo wanafanya hivyo, maana hata sisi huwa tunasikia kwamba hatufanyi kazi ya bure. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Today we are going to study something very important. Our topic today, out of the heart. Kutoka moyoni. Praise the name of the Lord. Na nimetangulia nimetaja hapa tukiongea mambo ya mtoto ya kwamba mtu akizaliwa kuna mambo huwa anazaliwa nayo, na kuna watu huzaliwa wakiwa wabaya na waovu. Mtu anazaliwa akiwa mbaya na akiwa muovu already, ya kwamba huyo mtu hahitaji ku meet shetani ama evil spirits ili akuwe mtu mbaya hapa duniani. Ni kwamba yeye ni mbaya hivyo alivyo tangu kuumbwa kwake. Na neno la Bwana huwa linasema kuna watu Mungu aliowaumba kwa sababu ya siku ya adhabu. Kuna Mungu watu aliumba ili wakawe funzo kwa watu wengine wakati ambapo anatoa adhabu, ili watu wakajua ya kwamba Mungu anaweza akalaani mtu kwa kufanya maovu. Kuna watu ambao waliumbwa wakiwa hivyo, ya kwamba yeye sio kuwa mbaya, ni kwamba alizaliwa na aliumbika akiwa kitu kibaya. Praise the name of the Lord. Mtu kama Kaini hakuwa amesikia tena ya kwamba watu huuawa, hakuwa amesikia stori za mada. Kuna watu huwa wanasema ya kwamba news zile huwa tunasikia za media ndizo huwa zina accelerate mada, ya kwamba mtu akisikia vile mwingine aliua watu na yeye anakuwa muuaji. Lakini tunaona kama mtu kama Kain hakuna kitu kama hicho alikuwa amesoma kwa magazeti. He is the one who invented killing, murdering. Maana alienda akamuua ndugu yake na huko kwa kichaka. Halafu wakati aliulizwa na Mungu akamwambia yeye si yeye mwangalizi wa ndugu yake. Si unaona kuna watu wamezaliwa wakiwa rude, mtu amezaliwa akiwa kitu kibaya. Bwana wetu apewe sifa. Hata hivyo, yale mambo tunayoyazungumza leo, tunazungumza kuhusu mambo ambayo wewe mwenyewe umeyaweka ndani ya moyo wako. The word of God talks of a storm and it says above everything else, guard your soul, for it is the spring of life. Chunga moyo wako kuliko vyote ulivyo navyo, maana moyo wako hutoa chemichemi za uhai.
Na kwa hivyo moyo wa mtu unaweza kuwa in a position ya kuwekwa vitu ambavyo vitahifadhi uhai na vitu ambavyo vitahifadhi vifo. Haleluya! Na moyo wa mtu huwa unalishwa vipi? Kuna vitu vitatu au vinne ambavyo nitavitaja ambavyo huwa vinasaidia katika kuwekeza, to invest in your heart. Mtu huwa anaweza kuweka mambo ndani ya moyo wake kupitia kwa yale mambo anayaona. Praise the name of the Lord. Kuna receptors, kuna vitu ambazo huwa zinachukua information zikiweka ndani ya mtu. Yale mambo mtu huwa anaona kila siku huwa yanasababisha yale mambo yako katika moyo wako. Wale watu ambao wanapenda kuona pornographic films sana, they will eventually find themselves behaving in such a way because in their heart they are storing pornographic information. Wale watu ambao wanapenda kusoma Biblia huwa wanaweka sana neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Wale hupenda sana udaku, ndani ya mioyo yao kuna storage ya udaku. They talk so much about other people and they have nothing to talk about themselves because in them there is no information or there are no records concerning their own life. Kwa hivyo yale mambo mtu anaona, yale mambo kila wakati unakodolea macho yako, hayo huwa yanasababisha jinsi ambavyo wewe unafanya katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Chomoa hii. Chomoa. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo ukiyafanya katika maisha yako, chomoe hapo tu nyuma. Kuna mambo katika maisha yako ukiyaona, ui disconnect hapo nyuma please. You disconnect it. Napiga kelele, uache hiyo ya blue na hiyo nyingine. So I am saying yale mambo ambayo utazoea kila wakati, itakaa hivyo. Chomoa ikae hivyo. Samahani, sipendi distortions nyingi. Wakati ambapo kuna mambo ambayo umeona sana yanaenda yanakaa katika moyo wako, na nitawaonyesha siku moja atakuja kutoka. Secondly, masikio yako, kile ambacho huwa yanasikia kila wakati. Every time you listen, unasikia. Kuna watu ambao huwa wanauziwa woga sana, wanauziwa, wanaambiwa, nimeambiwa ya kwamba wewe ndiye uliyefanya hivi, ya kwamba askari wanakutafuta. Na kuna mtu mmoja ambaye alikutana na mtu, watu wakapangana, watu watano, wakamwambia ya kwamba wewe vile unakaa umekonda sana na unakaa kana kwamba ni mgonjwa. Na akaendelea kuambiwa, akakutana na watu wengine wanamwambia vivyo hivyo ya kwamba na unakaa mgonjwa, hatujui kwa nini, na unakaa mgonjwa. Yule mtu jioni alikuwa mgonjwa kwa sababu ya yale mambo ambayo alisikia siku nzima. Kuna vile yanaingia katika moyo wa mtu. Jambo la tatu ambalo linaletaka yale mambo una store kwa moyo wako ni mguso, touch. Zile vitu unaguzaguza. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba kile utakachoguza, aliambia Jacob, kile utakachoguza nitakibariki. Whatever you will lay your hands on, nitakibariki. Wherever you will go. Sasa hauwezi ukajua kitu ni moto au kitu ni baridi kama haujakiguza. Wakati ambapo wewe una higher temperatures, ukiguza kitu baridi, wewe ndiye huwa unasikia baridi. Wakati hicho kitu kiko na higher temperatures than you, wakati wewe umekiguza, wewe huwa unasikia moto, maana wewe ndiye baridi. So heat transfer huwa inaenda kulingana na vile ambavyo mwili wako ulivyo. Na unaweza ukaguza mtu, unaweza ukaguza mtu mkono, unaweza ukaguza mtu kichwa, unaweza ukaguza mtu mahali pengine na ujue huyu ni mtu wa aina gani. You can collect a lot of information kupitia kwa kuguza mtu. Praise the name of the Lord. Surprisingly, madaktari kujua mtu amekufa kabisa, one of the tests they do ni kumguza.
Huwa mnasema aje? Sisi wakati tulimguza tukasikia ni baridi, tukajua ameenda. You collected information kupitia kwa mguzo. Bwana asifiwe. Ni possible kujua mtu ako na maroho machafu kwa kumguza tu. Ukimguza hivi, kuna vile mwili wako utacommunicate na moyo wako na akili zitakuambia huyu mtu sio mzuri. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akaketi kando yako akuguze hivi, usikie kushuka gari papo hapo, ujue ya kwamba this is not a good man. There is a way your heart will collect information, alafu iweke ndani ya moyo wako ikiwa store. Praise the name of the Lord. Sasa ninataka kuambia hivi ya kwamba hayo mambo yamewekwa ndani ya moyo wako katika store, yanakuaga mbegu ambazo huwa zinakuwa mti wa matunda fulani katika maisha yako. Na wakati ambapo unaendelea kuishi, nao huo mti huwa unaendelea kukua, na eventually hayo matunda yatadhihirika. Amen. Na kama yatadhihirika, sasa tutayaona tena kwa matendo, tutayaona tena kwa vile unavyotembea, tutayaona tena kupitia kwa vile unavyoongea. Na ni vizuri tusome neno la Bwana ili mtu asiseme na pastor anaokotanga vitu huko kwa library alafu anakuja anatuambia. Let us read in the book of Luke chapter 6 verse 43 to 46. Verse 43 to 46. Luke chapter 6. Luke chapter 6 verse 43 to verse 46. This is what the word of God says. For a good tree does not bear bad fruit, and does a bad tree bear good fruit? For every tree is known by its own fruit. Now listen. Tunaongea mambo ya miti na matunda. Lakini hapo kando pameongea hivi. For every tree is known by its fruit. For men do not gather figs from thorns, nor do they gather grapes from a bramble bush. Then verse 45 says, a good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart, his mouth speaks. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, na hakuna mti mbaya uzao matunda mazuri. Na neno la Bwana limesema mti haujulikani kwa kingine chochote kile ila kwa matunda. Halafu ikasema man is known by his good deeds from the treasure in his heart, or is known by evil from the treasure in his heart. If your heart is full of good, you will bring forth what is good from your heart. For if you are evil, you will bring forth what is evil from your heart. For out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Praise the name of the Lord. Ukitaka kujua mtu ni aina gani, investigate that person's words. Haleluya. Bwana asifiwe. CID wakija kufanya investigations, huwa wanafanya nini? Wanakuangalia hivi ama wanasema, wanasikiliza vile watu wengine wanaongea? What do they do? They Wanakufinya mpaka unatoa kile kilicho kwa moyo wako. And people will know whether what you are speaking is truth or evil or a lie. Can I tell you something? Mahali ambapo information ile umeweka ndani ya moyo wako iliingilia, chances are high kupitia kwa maneno na kwa the entry point of what you are talking about, tutajua kama wewe ni mzuri au wewe ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii inagusa psychology sana, inaweza lalia watu, lakini ni vizuri kuelewa kwamba mtu akikudanganya kama ni uongo ulio ndani ya moyo wake, you can detect from the eyes of the person that this person is not telling me the truth. Haleluya. Mtu akikwambia uongo hatakagi kukua ametulia, anatakaga akwambie mambo mengi within a very short time ili akuconfuse. Mtu mmoja aliniambia on Friday, akaniambia, "Pastor, mimi nimepata biashara nzuri sana and you will not believe. So who is she or who is he to tell me that I will not believe the information that she is giving me?" Sikia, nimepata biashara nzuri sana na sitaki nitajirike peke yangu, lakini nikikwambia hutaamini. Meaning anataka kwanza nimwambie, niambie nitakuamini. You first give a person information, achague kana kwamba ataamini au hataamini. Na kwa hivyo I detected first place ya kwamba hivyo anavyotaka kuniambia hakuna ukweli 100%. Ndiyo anataka kwanza kuniconvince niamini kitu hata hajaniambia. Ama mnaonaje? You can easily detect whether a person is telling you the truth or a lie. Akaniambia hiyo biashara unahitaji kama 100,000. Nikamwambia na hii jua nitoe wapi 1,000? Akaniambia you must not start big, hata 20,000 imetosha. You see, from 100 to 20. Huyo mtu anakupeleka peleka aje? Na hatujaonana, ni kwa simu ananiambia. Na ukiona mtu akijicommit kukusaidia na anatumia credit yake, ujue kuna uwezekano atapata faida kubwa kuliko wewe. Maana siwezi mimi nijicommit kutumia credit yangu kukuelezea vile utapata pesa na ni wewe utanufaika. Kuna uwezekano you are my project, na wewe nitapata credit yangu back na faida juu. Amen. Out of the heart the mouth speaks what is overflowing from your heart. Na unaweza ukajua Wakristo wale wameokoka na wale ambao hawajaokoka kwa kusikiliza tu maneno yao, hata wakati wanapotoa ushuhuda. Unaona huyo mtu hataki eye to eye contact, anatoa ushuhuda akiangalia miguu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. You are not sure. You are not sure. Akikwambia nampenda Mungu, na kanisani huwa anakuja tukitoka, anakudanganya. Uongo ndio mwingi ndani ya moyo wako, ndio maana unaongea uongo hata kanisani. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Na mtu aliye store uongo mwingi ndani ya moyo wake, hata akisimama mbele ya Mungu hawezi akaongea ukweli. Mnakumbuka yule jamaa alikuja hapa akatuambia atashonea Sunday school t-shirt. Yeah? Akatuambia atashonea Sunday school t-shirt, na hata akauliza saizi ya walimu wa Sunday school ya nguo awanunulie wakae smart. Asema ni vizuri kuhakikisha kwamba wale watu wanaserve katika nyumba ya Mungu wanakaa wao kama Mungu mwenyewe.
Lakini ukiangalia vizuri, sorry to say so, lakini acheni tu niseme leo. Ukiangalia vizuri yule mtu anasema atanunulia Sunday school mzima nguo. Unajua unaanzaka kwa kiatu. Kwanza mwanaume chunga sana kile kiatu unavalia. Watu wakiangalia kiatu cha mwanaume wapande hivyo kwa trouser, mwanamume anaweza akakuja hapa na trouser iko na kiraka nyuma, lakini kiatu amevalia cha bei. Haleluya. Siwaangalie hawa wanaume wote wako huku. They are emphasis. Mtu hajanyolewa lakini naona nywele ni kubwa, lakini kiatu unahakikisha ni kizuri. Kuna watu walisema mwanaume ni kiatu na wale, sijui kama kuna ukweli. Maana alizoea kudanganya. Wakati alitoka hapa alienda kanisa lingine na akadanganya vivyo hivyo. Naye pastor wa kanisa hilo alikuwa very fast kupokea baraka. Wakaenda kwa fundi, wakapimisha vitambaa zile za kufuga hapa kama za scout, akapimisha zikashonwa 50 pieces. Huyo mama alikuwa amewalipisha 250, 250, 250. Wakati nilienda hapo akaniuliza, "Pastor, unaweza jua huyu mtu?" Nikamwambia acha tuangalie kwa simu, maana ni mambo ya kanisa. Wakati tulidial namba ikatokea jina lake, nikamwambia hapa uligongwa, hizi pesa usigojee. Mtu ambaye amezoea uongo ndani ya moyo wake, from the abundance of the heart he will always speak a lie, even when huo uongo hauhitajiki. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikikuuliza uko wapi, uniambie uko Ruiru. Mimi nimeenda Ruiru, ninajua magari ya Matara huwa yanachukua dakika ngapi kutoka Ruiru kuja Witeithie. Si nitakufanyia dakika zile nina expect by that minute you will be at Witeithie. Then you spend another 1.5 hours haujafika na ulikuwa Ruiru. Definitely I will know haukuwa Ruiru. Na acha nikuambie, ukiambia mtu ndio unataka kwenda bafu, hata kupiga, lakini ndani ya moyo wako kumejaa uongo. Ni lazima ule uongo utoke. There is nothing else you can give. Haleluya. Bwana asifiwe. Si unasikiaga watu wengine wanadanganyanga, wanakudanganya, wanakudanganya. Wewe hauna haja ya kwenda Amerika, wewe hauna haja ya kwenda Qatar, lakini huyo mtu anakudanganya vile anaweza kukufanyia ma connections uende US. Na hata akipewa map hivi ya world hawezi akakwambia US ni hapa, lakini ana ma connections sana. Mungu amsamehe. Kuna pastor alikuwa ananiambia vile nitanufaika na misaada kutoka Canada. Hey. Yule pastor akaniambia vile nitanufaika na misaada kutoka Canada. Na akaniambia vile tutafanya. Mpaka nikapeleka mama Kiria. Unakumbuka tukinunuliwa samaki pale White Meat. Nikapeleka mama Kiria, twende tuambiwe vile tutapata msaada kutoka Canada. Nilikuwa nafanya mahesabu vile tutanunua hii uwanja, vile tutajenga kanisa ya ghorofa. Imagine nilikuwa tu napewa 1.2 ya kuboost instrument ili wakuje crusade, na walikuwa wanakuja hiyo crusade na helicopter. Aliniambia we won't print banners, we won't print handbills, hatuta print posters. Kile kitu tutafanya, tutakuja na helicopter. Watu wote wa Witeithie watakuja kuona helicopter. Wakifika tuanze kuhubiri. Haujawahi ona crusade imeatendiwa hivyo. Nikasema haya, this is heavenly. Hii ni mambo imetoka mbinguni. Lakini yule mtu amezoea kudanganya hivyo na kujitajirisha hivyo. Amen. Out of his heart there is abundance of lies. Amen. Hallelujah. Kuna grupu ya pili ya watu ambayo in their heart there is abundance ya ujanja. Hakuna kitu atawahi fanya afaulu in this life kama hajatumia ujanja. Wanaambiaga mtu wina cheji ya ngiri. Wina cheji ya ngiri. Asha he.
Ndiramenya ũrĩa ngwĩka na ndĩrenda kũrĩha nayo nduthi, ndĩrenda kũrĩha nduthi haha 50 na ndirĩ na kĩndeithie na change ya ngiri. Kana wĩke ũguo ĩ. Ihenya ihenya. Kana wĩke ũguo ĩ, ũrehe igana nengere mũndũ ũyũ wa nduthi, ndona change ngũ. Nĩ ũkona ĩ, icio mbia nĩ ũkaneo Jesũ ahuha karumbeta. Lazima watumie kaujanja kujinufaisha. Wakisikia kuna mtoto anayehitaji school fees, wanaitisha documents zake, wanakimbia ofisi za serikali, wanaenda wanasema, huyu mtoto tunasaidia, nimetafuta kuota ya hizi pesa, nimebakisha 3 quarter, nikipata watu wa kunisaidia na hiyo 3 quarter nitafurahi. Huyo mtu anapewa na watu, pesa zinakuwa not now 3 quarter, zinakuwa 3 times ya zile pesa zinahitajika. Anapatiana nusu ya hizo pesa, anabaki na pesa 3 times. Gacoka kamuonaga na gĩtoothpick gũkũ, anakula school fees ya mtoto wa wenyewe. There are people ujanja ndio wameweka ndani ya mioyo yao, na wale watu hufanya hivyo huwa hawawezi kujiachilia Mungu completely. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Si kuna pastors who survive na ujanja? Bwana asifiwe. Si kuna pastors who survive na ujanja? Pastor mmoja alienda Nakuru akajifungia kwa hoteli. Akapigia leaders wa kanisa. Akawaambia, mimi nilikuwa ninaenda Nakuru, gari langu likafanya makosa, likakamatwa na CIDs na wanataka 200,000. Nyinyi mjue vile mtafanya, kwa sababu niko katika hatari. Alafu akawaambia, your prophet is in danger. Your prophet is in danger. Wewe uiguite munabii waku thĩna-inĩ rĩ. Si wakati nilikuwa mgonjwa mliona vile mlikimbia kukuja kuniona? Sasa kitu kama hiyo. Yeye akatumiwa pesa na watu. Watu wamemtumia kama 400,000. Anaulizwa na wazee wa kanisa, pastor, ni shida nile? Anawaambia zimebaki 40. Wakati huo ametumiwa 400,000. Anapigiwa tena anasema zimebaki 20. Anaendelea kutumiwa. Maana ndani ya moyo wake kumejaa hila. Ni hii kabila ya akina Jacob. Mungu anapea Isaka miaka mingi, alafu anataka kumchukua. Isaka anaitana abariki mtoto ili aende. Anataka kubariki Esau. Mama na mtoto wanashikana, wanatengeneza hila. Wanajua hizi baraka ni sisi tutachukua. Anamwambia Esau ana manyoya ndani ya kwa mwili wake. Mnajua Esau alikuwa anakaa kisungura hivi. Esau alikuwa anakaa kisungura hivi, alikuwa na manyoya kwa mwili. Hakuwa na skin empty. Sasa babake alikuwa amezeeka, hakuwa anaona vizuri. Kwa hivyo hakumwangalia kwa macho kujua ni Esau, alikuwa amepotea macho. Na hakuna shida kubwa kama ya kupotea macho, maana unadanganyangwa sana. Unashikishangwa kamia, unaambiwa ni ngiri. Yeye akashikishwa Jacob na akakuwa na doubt. Akauliza, wewe no Esau kweli? Kirondo hutie. Nduhutie. Keutia akiwa yeke na manyoya. Lakini sasa akafikiria manyoya yamebadilika kwa sababu ya yeye kuzeeka. Akatumiliwa hila, maana ndani ya moyo wa Jacob kulikuwa kumejaa hila. Yeye alikuwa mtu mjanja mjanja. Wakati alienda kwa Laban, akaambiwa kondoo akizaa wanakondoo walio na madoadoa, hao kondoo watakuwa wake. Akafanya ujanja tena, akajifanya magician. Alienda mahali walikuwa kondoo na meti, sijui anawaonyesha magoko ya mti wa wattle tree, wakimeti, wakiangalia huo mti wanazaa mapaku mapaku. Akajaza kondoo compound ya wenyewe, kondoo wake, kwa kutumia ujanja. Wale watu ambao Ujanja. Akiongea unajuaga ni mjanja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna pastor Mama Mose aliniambia aliwakoni mara ngapi? 3. Kila wakati anakuja anawaambia visa yangu imeiva. Mimi naenda US. Na mnipatie namba zenu, nataka niandike mahali kwa kitabu. Juu nikienda huko nitawasort. Wakatoa mara ya kwanza ikabounce. Wakatoa mara ya pili ikabounce. Mara ya tatu akamwambia umezoea. Wakati ilishindikana mambo ya kwenda ng'ambo, alikuja mimi mwenyewe akaniambia ya kwamba amechukuliwa kwa wanajeshi akiwa chaplain na anahitaji 25,000 ya kusettle. Nikienda kuhangahanga hivi nione kama tunaweza kopa mahali 25,000, maana akilipwa atatuletea ikiwa 50. Nikaitwa na mtu nikaambiwa ni hakuja. Ndĩramuonire Embakasi akihunjia thoko. Hayuko kwa jeshi, ako Embakasi akiwa ameweka mashini kwa floor. Na huko Embakasi alienda akasema ni nabii ametumwa na Mungu aseme mambo fulani. Nikamwambia nichukulie ka video unitumie. Akanitumia. Baada ya siku mbili akaniuliza, Pastor ukinyetia? Nikamwambia hali twatigeire. Juu niligundua anataka kunitumilia ujanja. No tree that is good that will bear bad fruit. No bad tree that will bear good fruit. And out of the abundance of the heart, your mouth will always tell us what is in your heart. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale watu ambao ni wanachuki, wale watu ambao wako na chuki na machungu ndani ya mioyo yao, kila wakati akiongea anaongeaga vile amechukia watu. Umuthi ithe wa Mose atũinithirie kĩgoco wega ĩ. Ndũ. Na karĩ ngamĩra ĩraina. Yaani yuyu haonangi. Yeye chuki ndani ya moyo wake lazima itoke. Lazima aongee kudhihirisha vile ambavyo anachukia wale watu wengine. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Mtu akicheka kama ghorofa hii iko hapa, maana wewe ni mtu wa chuki. Tunasema hii ghorofa imejengwa vizuri na imejengwa haraka, huyo mtu ni kama alikuwa na pesa. No ũrĩthũkĩrĩria hau mũico. No kaĩ ndanathura rangi mwega ĩ. Wewe mambo yako kila wakati lazima uone negative. Sasa unaweza ukajipima ndani ya moyo wako ni nini imejaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Si hebu inua mkono hivi. Unajua hivyo utaconcentrate. Inua vizuri hivi. Halafu sasa sikiliza moyo wako. Ni nini inatokaga huko? Sikiliza vizuri ni nini inatokaga huko. Utindaga ũgĩbanga andũ, utindaga ũkĩhenia andũ nĩkĩ? Ũrĩa ũĩkaine gwa thirikari. Ũngĩkanyitwo hũrĩra. Ukikamatwa na polisi nipigie. Weke mikono chini. Unasikia ni nini inaongea ndani ya moyo wako inakuanga huko? Ukikutana na mtu aanze kuongea na wewe, akutajie Mungu, akuambie Mungu atakusaidia, akuambie neno la Mungu litatimia katika maisha yako. Huyo mtu hakika inasemekana ama inajitokeza wazi ya kwamba ndani ya moyo wake kuna treasure ya neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna kijana mmoja naonanga hapa, anatembeaga hapa, anaokotanga hizi takataka. Anakuaga na mzee, unakumbuka yule kijana tukitoka kanisa siku moja? Anakuja anakaa useless kwa macho ya binadamu. Niliwaambia watu wote ni muhimu. Mungu akiumba mtu alikuwa na sababu yake. Yule kijana kwa macho ya binadamu anakaa ovyo. Amelewa, ananuka uchafu. You remember him? Wakati alitupata na mzee akakuja akatuambia, you are a servant of God. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Alafu akasema neno la Bwana linasema hivi. Akatuhubiria hapo dakika kama 5. Karibu niwapigie simu niwaambie turudi kanisani, tumepata a visiting pastor.
Maana neno lilikuwa linatoka ndani yake, inadhihirisha kwamba ndani ya huyo mtu treasure yake ni nini? Ni neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. For out of the heart, the abundance of the heart, the mouth speaks. Hallelujah. Kuna kina mama wanatusiananga. Tigana nayo. Agetwa nyamu ĩyo. We, nikitaja kitu ninaacha dash, mnajaza. Tigana nayo ĩyo. Ũcio nĩ hea. Unaenda. Una na ũngĩmuona na nginya ndarĩ nguo igĩrĩ. Nyenyenyenyenye. We ũtaraga nginya nguo cia andũ werĩ. Wĩ mũmathabu oma. Unatukanana, unatukanana. Ukifika pale mwisho una pastor, ndikoragwo hana ũguo nĩ kũrakara. The word of God says kile kimejaa ndani ya moyo wako ndicho kinatoka. Unakuaga hivyo ndani ya moyo. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Wale watu unaonaga wakitenda mema huku, mtu anaosha kanisa, mtu anakuja anapanguza viti, mtu anakuja anabeba viti, sio kujisifisha, anajisifisha. Ndani ya moyo wake kumejaa matendo mazuri. Amen. And in this world you cannot give what you don't have. Amen. Nikitaka milioni na huna, unaweza ukanipa? Mtu ambaye hana mema ndani ya moyo wake hawezi akatenda jambo jema. Mimi nikiona hata mtu, kuna mtu kama leo asubuhi aliuliza Mama Kidia, "Pastor ameenda kanisa?" Pana, mimi sitaenda kanisa, lakini mwambie apitie hapa kwangu achukue sadaka. Nikaenda, akaniambia, "Pastor, shika, na jioni ninataka kukuona." Akanipea sadaka. Alitoka nje. Na sio ati anafanya hivyo ili watu waone. Aliacha watu kwa nyumba, mke wake na wageni alikuwa na wao, akakuja hapo nje akaniambia ke, akiwa hata amekuja. Maana sio kwamba anataka asifiwe. Hivyo ndivyo alivyo ndani ya moyo wake. He is a generous man. Praise the name of the Lord. Kuna mama, kina mama ukienda kwao saa hii, atakwambia vile sukari imeisha saa hiyo. Atakwambia vile nĩtũngĩakũrugĩra gatubia no gacukari gakorwo gathira. Yaani sukari inaishanga tu wageni wakiingia. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Bwana asifiwe. Si mnajuana, kuna kina mama hata mkienda kwake unajua utaenda ukiwa umeshiba. Huko huwezi kula. Huko huwezi kula. Kuna kina mama wako hivyo. Kuna wanaume tunajuana hata sisi. Ninajua tukienda na Kevo town lazima tupitie Buffalo tukule nyama. Kwa hivyo sina haja hata ya kubeba pesa. Na mwingine anajua tukienda na pasta leo tutashinda kwa jua. Na ili asinunue vya leo ile pasta tule ria thaa cigana we niĩ ndĩ fasting nini ili asilipe. Ili paka anaenda fasting asikule. Asinunulie mtu. Wale watu ambao wanatenda mambo mazuri, ni uzuri unatokaga ndani ya mioyo yao. Hapa kanisani nina watu kadhaa wa kutenda mambo mazuri, unajuaga kabisa. Mimi hata kuna watu wakija wakiwa na mahitaji nawaambia ona ng'ania, ona fulani, na ananiuliza niseme ni nani, namwambia we nyamaza, wewe enda useme umeonyeshwa hapo na mtu. Maana ninajua akienda hapo ni lazima atafaidika. Maana ndani ya hao watu I have weighed and I have known, ndani yao huwa kuna mema ambayo huwa yanachipuka. Out of the abundance of the heart the mouth will always speak. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Unaweza tembea huku uchi alafu tuambie ati nikujaribu, ulikuwa unajaribu. Kuna kasichana nilipata siku moja Nyahururu, kalikuwa kama mwanafunzi kwetu. Nikakapata mahali kuna uzako wa magazines za parenting sijui nini. Nikakapata hapo zile picha kanaona, nikakauliza, haya sister, Ye? Ukinyete haha. Kaliniambia pastor no amenya. Niĩ ngũroraga no ĩthĩ nĩ thũku mũno. Rĩu ngwĩyonagĩra ũrĩa thĩ ĩthũkĩte. Hapana, ni wewe umeharibika, unatafuta kile kitu kinafanana na wewe duniani. Amen. Praise the Lord. Hata zile programu za TV unaona zinafanana tu na wewe. Zile programu za TV unaona zinafanana na wewe. Zile nyimbo unapenda kusikiliza zinafanana na wewe. Wale watu unatembea na wao wanafanana na wewe. Zile places unaendanga kutembea zinafanana na wewe. Kuna kitu huwa unatafuta huko. Kwa hivyo ukiona mtu anapenda sana kwenda mahali chang'aa inachemkanga, ujue huyo mtu. Ujue huyo mtu. Hata kama huwa hakunywi chang'aa, kuna kitu ndani yake kinamwambiaga chang'aa ni chakula. Ukiona mtu anatembea na wakora wakora, ndani yake kuna kabegu ya ukora. Ni vile ameilalia. Na ikipata the best environment ya kuinuka, tainuka. Amen. Mimi nilijua sana katika maisha yangu. Tusimame nimalize kwa kusema hivi. Nimalize kwa maneno haya. Tusimame nimalize kwa maneno haya. Mungu amenikomboa siku hizi. Lakini nilikuwa ninajua kitambo kwamba nilikuwa ninajua vizuri kitambo. Nilipenda sana gangsterism. Hakuna mtu alipenda wizi wa bunduki kama mimi. Kwa hivyo nilikuwa ninaenda movies kuona zile movies za wezi wa bunduki. Na hiyo mavitu sijui zile mlikuwa mnaita nini, double cross. Hawa wameiba, hawa wengine na wao wamepanga vile watanyang'anya hawa wameiba pe. Nyinyi mfanye kazi gumu ya kuiba kwa bank, na mkitokea kwa barabara na wao hawa double cross wachukue hizo pesa. Hiyo sasa ndizo movie nilipenda kuona. Nilikuwa napenda kuona zile movie wakora wanapigana wakiwa wamelala chini kwa bunduki. Yaani na kama amelala kwa roof, anapiga askari hivi anawaangusha. Paka wakati mwingine nikitembea natembea kama nimefanya hivyo. Nilikuwa nasikia kabisa mimi ni gangster. Wewe. So eventually nilikuwa najipata ndani ya moyo wangu nimestore hizo vitu sana. Kwa hivyo nilikuwa hata nimetengeneza kawaya mrefu, naenda na goga goga duka. Unajua kwa Gishagi vile watu, mtu ameweka duka kwa gate. Na pang'ang'a haiwezi kuweka hapo kwa gate. Anafikiria atauza na aoshe vyombo. Naenda na goga goga duka hivi. Nasikia muuzaji anaitika kitchen na ni mbali kidogo. Kabla akuje na nachukua ile waya na duka mkate, naleta mkate na irusha na hapo kwa manyasi. Akija namwambia aniuzie dip, ile ilikuwa inaitwa super dip. Naweka kwa mfuko. Akirudi kitchen nachukua mkate yangu naenda ninakula. Tiga muthenya ũmwe ndaigire ngĩikia mũgate arabu ũkĩrĩo nĩ mbĩa hau manyeki-inĩ ngĩigua no ndarĩire kĩrĩa ciatigirie. Nilikuwa nafanya hizo tu vitu. Ninaacha kwenu, naacha kwenu, wasani ninakuja na hakikisha kabisa ni kuku unapika Na unajua kitambo watu wakipika kuku wanawasha moto hapo nje, wanawekelea kuku hapo, wanaenda tiwathie gukama. Uende ukakame, na mimi niko na haja na kuku, na ngojea kuku achemke vizuri. Nyama ikichemka vizuri nakuja. Nachukua ukabathie ngĩhĩaga no ndigire ndaria kĩero. Wewe pika, ninakuja. Na juu ikiiva kabisa utoe kwa sahani, mtaketi hapo kukula sitapata. Mimi nachukua kama bado inachemka. Itaivia kwa tumbo. Kwani si ni nyama kama ile iko kwa tumbo? Yaani nilikuwa tu hivyo, pole pole. Pole pole.
Mpaka wakati niliitiwa polisi. Wakati mmoja kama niko hivi, niko nikiwa na miaka 16, unafikiria nilikuwa natoshana aje? Wakati polisi alikuja akaambiwa mwizi ni huyu. Na ni nini nilikuwa nimeiba? Chang'aa, lita 10 za chang'aa. Na si kurudisha hata baada ya vita. Nilikuwa nimeona wezi, ukitaka kuwa mwizi mzuri kauka. Sasa wakati askari alikuja akaambiwa ni huyu, alinigonga kofi, nikarotate hivi. Alafu nikaona tu vitu tunafanya hivi, nikaketi. Kofi nilichapwa kofi ya mtu wa miaka 50 nikiwa na 16 years na polisi. Nikaanza kujiuliza haya mambo ninafanya yaliingiaje ndani yangu. Nikaenda polepole hivyo, hata kama wakati nilikuwa tu natoka tu nilikuwa naenda dukani, mamangu akinituma sukari, naenda nasema karatasi imetoboka, napewa karatasi nyingine ya kuweka nje. Hiyo ya kuweka nje naweka kwa mfuko, sukari haijatoboka. Hapa kwa kakona naenda nikinyonya sukari polepole, nikikaribia nyumbani sasa naiweka kwa ile karatasi mzuri na ninafunga. Na hii umeuziwa ikiwa kilo? Nasema ndio. Twende tukaulize. Ikipimwa inakuja 3/4, haifiki kilo. Nimenyonya. Sasa mambo yale yako kwa moyo wako, hata ukitaka hayawezi yakatoa mengine. Yayo hayo ndiyo yatakayotoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu asikudanganye ati wakati pastor Mungu atatupea pesa nyingi, hii kanisa tutaiweka fan na hapa mbele tuweke mataa zinawaka, na saa hii uko na 2000 kwa mfuko, 500 yako kutoa kanisani ni ngumu. We thĩinĩ wa moyo waku ũiru ũrĩa wĩkuo, ũiru ũrĩa wĩkuo, ũngĩkora thua ĩkĩonga thakame yaku, ũngĩmĩtema na ithanwa ndĩkanacokere. Wewe ni mtu wa wivu kabisa. Ũrĩ andũ arĩa makoraga mwana nĩ arũma irio ũkũrĩaga, ũgaita mwana ũcio, ũkamũita ũguo, ũkamũita irio cia 200 na arĩte cia ciringi 3. Unafinya mtoto shingo, anakodoa macho kwa sababu ameuma chakula. Yaani kuna watu wako na wivu ajabu. Hata kwao nyumbani pesa za chakula anahesabiki hivi. Anasema ugire ũrenda nyeni ciake cia kĩbaũ. Akaigĩrĩra. Yaani no ũkorage mũndũ mũthuri mũgima, no ũmũkorage mũciĩ na makoini ũrigagwo nĩ makĩ. Na nĩ makũne mũtumia shopping tondũ we ndangĩmũne noti ndĩgathiage change. Ugire ũrenda iria rĩa kĩ rĩa thate, akoya gababa ka makoini akamũigĩra thate hau. Nyeni nĩ ciake kĩbaũ akaiga kĩ. No wĩcirie ona ũngĩenda change ũthiĩ gwake na 2000 no ũkuona change makoini. Yaani yeye ni mtu ako na wivu. Huyo mtu hu expect akija kanisani akuwe mtu wa baraka kwa kanisa. Huyo mtu usi expect wakati watu wanasumbuka kwa kijiji atakuwa mtu wa baraka. Huyo mtu ndani ya moyo wake, the treasure in there is the person is very stingy. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mũndũ ũcio ndangĩgwĩteithia. Na andũ acio na matirĩaga makahũna, tondũ onaga agĩteithia endia mũkawa mũno. Mũno, na nĩ irio ciake nginya ngima hingo ciothe onaga ge kanini. Ũkawĩita, ũkawĩita. Ngima ĩno nĩ ya mbia cigana? Igana. Onawe nĩ gũthaka. Igana rĩkĩrĩ na mũtu mũgima. Ũgakĩmũria atĩ ndũgĩthiĩ ũgũre mũtu ũruge ngima. Ewĩra ongerera kanini. No na andũ arĩa mathiaga mũkawa no nginya arĩtie gacoca. Anakula ugali haraka, anabakisha mboga. Alafu anasema ndehera gakima ga kũnina tũnyeni tũtũ. Si ilikuwa imepimwa. Huyo mtu ako hivyo ndani ya moyo wake. Praise the Lord. Si watu wako hivyo? Watu wako hivyo duniani. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine kwake ukienda hauwezi toka kama huja. Kuna mtu ninaendaga kwake mimi, hata kama hajapika sitakojea, ananiambia lazima ukunywe kitu hapa. Namwambia niko na haraka, ananiambia basi kinywe mai maya. Kwako hauwezi toka kama hujakula kitu. Kuna watu wengine wanasimamaga kwa mlango, kibisha mlango, Wakamau agoka mlango-inĩ.
Na agetirania na agatagania magũrũ ndũkaingĩrĩre mwene, ndũkanyue cai. Very funny. Out of the abundance of the heart, the mouth speak. No good tree bears bad fruits. Hallelujah. Amen. Ukitaka kujisaidia kuwa mti ambao unazaa matunda mazuri, inua mikono yako mwambie Bwana jambo. Haleluya. Mwambie Bwana jambo, mwambie nitengeneze nikakuwe mti ambao unazaa matunda mazuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka nizae matunda mazuri Jehova. Nataka niwe ninanena maneno mazuri, maneno ya baraka katika maisha yangu, sio kujilaani mwenyewe, sio kunena maneno mabaya kuhusu maisha ya watu wengine. Nikawe mtu wa baraka katika nyumba yako, nikawe mtu wa baraka katika kijiji ninakoishi, nikawe mtu wa baraka katika maeneo ninayotembea, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru na kukuinua, maana wewe ni Bwana na Mungu. Usiwe mtu watu wakikuona wanasema hebu usikie vile tutadanganywa, hebu usikie vile tutapangwa, hebu usikie vile tutaambiwa mambo ya uongo. Mungu wa mbinguni atusaidie tukawe watu wanaojielewa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship you Lord, we glorify you. Inua mkono wako kwa Bwana. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha ya siku zote. Mnaimba kwa sauti ya chini, siku zote kufanana. Imba kwa sauti, mwambie Bwana nataka kufanana nawe. Ninatamani, natamani, oh, natamani mimi, natamani mimi, natamani kufanana na siku zote, siku zote za maisha ya siku zote za maisha ya siku zote, siku zote za maisha ya kufanana nawe tamani. Imba kwa sauti huku ukimaanisha ndani ya moyo wako, natamani mimi, tamani kufanana na siku zote maisha ya siku zote za maisha, siku zote, siku zote